Tulisemaga asiolewe, mbona hivi? Anaanza kutafuta kukuziwia. Sikia mstari wa 7, Bwana atakujalia adui wainukapo dhidi yako, ai, watashindwa mbele yako. Oh, maadui wajigeuze simba, wajigeuze chui. Baba anasema hapa, watakapokuja kukupiganisha watashindwa, kwa kuwa uwezo wa Mungu uko pamoja nawe, kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu. Tunaendelea, watakuja kwa njia moja, lakini watasambaratika njia saba. Maadui zako wale walizoeaga kukufungaga, wale walizoeaga kwenda kuangalia, wameka monitoring spirit za kuangalia unaendelea vipi, watakuja njia moja, mlango moja, wanafatana kama vile ndieni, tunaenda kumwangalia ule mwenyewe tuliachaga pale. Wanafika, oh, asante Yesu. Anasema watakuja njia moja, watasambaratika njia saba kwa uwezo wa jina la Yesu. Njia saba. Unajua maana yake ya njia saba? Confusion. Na njia yenyewe walipitia ile njia moja, wanasahau kwenye walitokea. Kwa uwezo wa jina la Yesu, njia saba ndio watarudilia. Watarudia kuja tena? Wajaribu. Kwa uwezo wa jina la Yesu. Tunaingia mstari wa 8. Bwana ataagiza baraka juu yako, ghala zako na ya kila kitu utakachogusa kwa mikono yako. Asante Yesu. Bwana Mungu wako atakubariki katika nchi anayokupa. Bwana Mungu atakubariki ghala zako, storehouse, warehouse yako, kwenye unaenda kuweka vitu vyako, kutabarikiwa. Itakuwa hauna mshinde. Utakuwa ni yule mtu mwenyewe, sio tena kuchukua madeni. Wewe unakuwa uko distribution center. Unaona? Biblia ndio hivyo inasema. Unaona? Alafu anasema hapa, Bwana Mungu wako atakubariki katika nchi anayokupa. Hapa nchi anayokupa ni ile nchi pale kwenye Mungu alikuandikia zile baraka zake aliyokuandikia, utafanya hiki kitu na kitabarikiwa. Hapa nchi inamaanisha mambo mengi. Saa ingine Mungu alikuandikia biashara tu. Wewe biashara zako tu saa ingine ni kutengeneza mikate tu. Na ukienda kazi ya kutengeneza mikate ile, unajulikana ulimwengu wote. Kila mtu akigusa ule mkate wewe ulitengeneza, inakuwa hiyo hauna mpinzani kabisa, kwa uwezo wa jina la Yesu. Kuna wengine Mungu anambarikia yeye, biashara zake ni za ufugo. Akiwa na ule ufugo wake ndo anapata uzazi wa mifugo unaendelea kama kitu gani? Kwa kuwa yeye Mungu mwenyewe ameshaandika, atakubariki katika ile nchi, ile nchi ile amekupangia wewe. Kwa hiyo hapa tusiwe na tabia ile ya kumwangalia huyu anafanya hiki, anaendelea na mimi nifanye kwa. Hapana. Muulize Mungu. Wakati Mungu anakubariki atakupeleka kwenye nchi yako wewe. Na wakati unakuwa na ile baraka ya Mungu katika ile kazi yenyewe amekubariki, utaifanya, utakuwa ni exception. Hakuna mtu mwenyewe atakuja aweze kuwa kama vile na concurrence na wewe, kwa sababu Mungu, milango ya mbingu imefunguka ili kuweza kukuzawadia wewe kwa uwezo wa jina la Yesu. Kwa uwezo wa jina la Yesu, ninaomba neno hili usiku wa leo litubadili, litugeuze, tuwe kitu kingine, kitu kinachomfurahisha Mungu. Ndugu zangu, popote pale mlipo, popote pale mlipo, ninaomba mjiombee Mungu. Mwaka huu ni mwaka wa kubadili, ni mwaka wa kusimama. Rejea, rejea katika maisha yako, reflect. Unaona, rejea, jiulize ni kitu gani nilifanya kikwenda vizuri. Endelea kufuata haya mahubiri tunavyohubiria, endelea kuyafuata. Soma neno la Mungu, katiba, constitution yako ya maisha, usiku na mchana. Nisikudanganye, utabadilika. Kama Mungu alitenda katika maisha ya wengine, kwa nini asitendi katika maisha yako? Kwa nini asitendi katika maisha yako? Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Mungu wetu ni Mungu muweza. Mungu wetu ni Mungu wa amani. Mungu wetu ni Mungu asiyeshindwa. Al Shaddai, Mungu muweza, atatenda katika maisha yako. Usiwe na hofu, usiwe na kubisha. Naomba popote pale mlipo usiku wa leo, ninaomba uwezo wake Bwana, amani ya Bwana iwakute. Neno hili tumezungumza la mabadiliko, la kutubadilisha tabia zetu na maisha ya baadaye. Ninaomba Mungu atubadili. Uwezo wa Bwana ushuke kutoka mbingu dakika ina saizi, atubadili tuwe kile kitu cha kumfurahisha yeye, ili tuweze kubadilisha kwetu na tubadilishe familia zetu kwa uwezo wa Mungu peke yake, uwezo wake Yesu peke yake ndio tutaweza. Ninatoa shangwe na shukrani sana kwa kuona ndugu zangu jioni ya leo mlikuwa mnafuata kipindi hiki, na ninatumaini ya kuwa mmefurahi, mmefurahi na muende pia kuniombea na Mungu na mimi, ili tuendelee siku kwa siku.
Nipate nguvu ya kuwa najifunza neno la Mungu, kuja kuwaletea habari mpya kila siku. Naomba amani ya Bwana iwe pamoja nanyi manyumbani kwenu pote pale mlipo. Asante sana, natoa shangwe na shukrani. Tutakuwa tena siku ya 4 inayokuja saa kama hii, lakini nitawatangazia siku ya 4 inayokuja kwa sababu kuna kipindi kingine tunataka kuanza, alafu nitawapatia pia hiyo programu hiyo ya hiyo website hiyo, kwenye hiyo programu nyingine itaanza kufanyia. Sasa kwa hiyo siku ya 4 kwenye majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutakutanana tena ili tuendelee. Ninaomba ndugu zangu, kipindi hiki kikiwa kama kinawafurahisha, mnaweza kunifahamisha hata kwa email, mnaniandikia kuweza kunikaza moyo, kunionyesha kama naweza kuendelea au nifanye vipi. Mkikaa kimya sana inakuwa kama vile siwafurahishi wala hamna shida ya kipindi, kama vile ndugu zangu Waswahili ndio nao wafahamisha zaidi. Unaona, mkikaa kimya sana ni kama vile hamtaki Kiswahili chetu kiendelee. Unaona, huu ni wakati wetu wa kukutana sisi wote ili tuweze kupeana mawazo. Mimi nimeanza haya mahubiri, mwingine anaanza kipindi kingine. Tusijiache nyuma. Tusijiache nyuma. Waswahili tuko wengi sana ulimwenguni. Ninaomba popote pale mlipo, fikira zote unazo, tuendelee, tu network, tuchangie mawazo ili tuweze kuendelea. Unaona? Msikalie tu mnakaa mnaegemea lugha za wazungu. Ona ongea Kiingereza kwa kuwa tumeshazibuka, tumeshakuwa civilisé. Hapana. Unaweza kuongea Kifaransa lakini usitupe Kiswahili. Unaweza kuongea Kiingereza usitupe Kiswahili. Kiswahili ndio lugha Mungu alituumba sisi. Lakini Kifaransa na Kiingereza ni lugha ya ukoloni. Ni kwa kuwa tulifungwa kamba mishingoni wa babu zetu, tuongee kwa nguvu. Unaona, lakini Kiswahili chetu ndio lugha tunapaswa kuthamanisha zaidi. Nitaomba popote pale mlipo, kuna email, kuna telefoni yangu, nataka mnipatie point of view yenu ya kunifahamisha mnavyosikia kwa kipindi hiki. Natoa shangwe na shukrani sana. Tutaomba Mungu ili kipindi cha leo kimalizike kwa sasa. Bwana, tunatoa shangwe na shukrani, mfalme wa falme, wewe ni jana, leo, hata milele na milele. Baba, nikikuita dakika hii na saizi, ninaomba neno lako ili Bwana liweze kujenga watoto wako popote pale walipo. Baba, ninaomba malaika zako washuke kutoka mbingu waweze kuwajaza Yesu mabadiliko kutoka kwako Yesu. Wewe unaelewa, unatuelewa sisi wote Yesu, na unaelewa namna unavyotaka sisi tuwe. Asante Bwana, asante Baba, kwa kuwa wewe ni Mungu muweza na utatenda Yesu. Asante kwa uwezo wa jina lake Yesu, amen. Kwa heri kwa leo, jioni njema. Okay, bye.